Yaani hatimaye 2019. Hebu kama unaendelea kubarikiwa na kufurahia mikutano yetu ya nyumbani hatimaye inayokujia kwenu kutoka hapa kanisa ya Kinyerezi, punga mkono mahali popote ulipo huko. Bwana asifiwe sana. Ninajua mnatuombea na sisi pia, mimi na mchungaji Semba pamoja na timu nzima ya mahubiri haya tunamwombea kila mmoja wenu ili kwamba Mungu apate kuwabariki sana. Jioni ya leo ni wakaribisha katika somo lingine muhimu sana linalohusu maisha yetu ya nyumbani na mahusiano yetu ya kila siku. Jana tuliona kwamba Mungu alikusudia kwamba mwanadamu asikae peke yake. Kwa hiyo Adamu alipopata ile fursa ya kuwa peke yake, Mungu akaona hawezi kuwa na furaha iliyotimilika. Kwa hiyo akamuumbia mwanamke. Na kwa hakika Adamu alifurahi sana alipomuona mwanamke ambaye Mungu alikuwa amemuumbia. Alifurahi na maneno yake yalithibitisha kwamba hakika amefurahi. Jioni ya leo, kumbuka kwamba tumekuwa tukiweka misingi wiki hii, misingi ya ndoa na familia na mahusiano kutoka katika neno la Mungu. Bila kujali dini yako, ni mahali gani unakwenda kuabudu, mahali pako pa ibada. Misingi hii ni misingi ambayo ni ya uungu, ni misingi ambayo kila mmoja anaweza kaitumia. Kwa hiyo tuliona kwamba ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, kitu cha kwanza unachohitaji kufanya ni kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu wako. Mungu wako huyo atakusaidia kuwa na upendo, kumheshimu wanadamu wenzako, na kwa hiyo mahusiano yako na wanadamu wengine wanaokuzunguka yatapata kuboreshwa. Lakini tukaona pia kwamba msingi huu ni neno la Mungu, na kwamba lazima siku zote ukimbilie neno la Mungu, maana Bwana asipojenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi namna gani? Bure. Kwa hiyo jana tukaona kwamba Mungu ameweka mahitaji ndani yetu, mahitaji ya kuwa na uhusiano na Mungu na mahitaji pia ya kuwa na uhusiano na wanadamu. Kwenda kanisani, kusoma neno la Mungu, kuwahudumia wengine kunatusaidia kuwa na mahusiano na Mungu, lakini pia hatuwezi kuondoa ile hitaji la kuwa na mahusiano na mwanadamu mwingine kwa kuwa na dini. Mungu aliweka hayo mahitaji. Kwa hiyo zile hisia za kutaka na kutamani kuwa na mtu anayekupenda, mnayependana naye, mnayesaidiana katika maisha, mnayefarijiana wakati wa furaha na wakati wa shida, ni hisia halisi na ni hisia ambazo si hisia za kubeza wala za kukimbia. Lazima tuzikubali na tuombe Mungu kwamba Mungu aweze kutupatia watu ambao wataweza kukidhi hizo haja za mioyo yetu. Sasa siku ya leo kwa ufupi nataka kuzungumzia juu ya mahitaji au yale mambo ambayo wanawake wanahitaji kutoka kwa waume zao. Bwana asifiwe sana. Hebu kama ni mwanamke siku ya leo, hebu nyosha mkono mahali popote ulipo kwenye vituo, na leo ukae mkao wa kusikiliza, na kama utasikia jambo ambalo naamini la kweli, nataka kusikia mwanamke akisema namna gani. Jamani, nataka kusikia mwanamke akisema namna gani. Amina. Sasa nimechagua kuzungumza leo na wanaume wenzangu. Kwa maneno mengine nimeamua kujilipua na nitalipua wanaume kwa niaba yao wote leo. Sawa, Bwana asifiwe sana. Leo ngoja tuzungumze mambo ambayo hawa viumbe ambao Mungu alituumbia wanahitaji kutoka kwetu ili waweze kuwa na furaha. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo leo kinasema hivi, mwanamke anahitaji nini kutoka kwa mwanamke wake? Kwa lugha nyingine ni matazamio. Nini yaliyo matazamio ya mwanamke toka kwa waume zao? Ni kitu gani ambacho mwanamume anapoolewa anataka kuona, anataka kupata, anataka kupewa, anataka kuona, anataka kuhisi, anataka kunusa, anataka kugusa? Ni vitu gani ambavyo vinamfanya mwanamke achangamuke moyoni na achangamuke pia nje, asikie kwamba anapendwa? Sasa kanuni ya kwanza tunaipata katika kitabu kile cha Waefeso Sura ile ya 5 mstari wa 25 mpaka 28, neno la Mungu linasema hivi: ninyi waume wapendeni wake zenu. Sema ninyi wa nini? Aya, nataka kusikia wanaume wakisema Mungu anataka nimpende mke wangu. Sasa we kama ni kijana na huna mke na umesema hayo, sijui ni mke gani unayemzungumza. Kwa wale vijana, hebu sema kwamba kama Mungu akinijalia kuoa, kupata mwanamke, Mungu nisaidie nimpende. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anataka wanaume wapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa nafsi yake kwa ajili yake ili alitakase. Alifanya hivyo kwa kuliosha kwa maji na kwa neno lake, ili ajipatie kanisa linalong'aa, lisilo na doa wala kunyamano wala kitu kingine chochote kama hicho, iwe takatifu na bila kasoro. Vivyo hivyo wanaume wawapende wake zao kama miili yao. Anayempenda mke wake anajipenda mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wanaume mnanisikia? Mwanamume anayependa mke wake anajipenda namna gani? Yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mwanamume asiyempenda mke wake hajipendi yeye mwenyewe. Sema amina jamani. Kwa hiyo ukiona mwanamume hapendi mke wake, basi inamaanisha kulingana na neno la Mungu hata yeye mwenyewe hajipendi. Maana kama unataka furaha na amani katika nyumba yako, inabidi umpende mke wako ili nyumba ikalike. Bwana asifiwe sana. Maana mwanamke kama hajafurahi, kila kitu kinanuna, kuanzia mlangoni, kuanzia jikoni, kuanzia chumbani, kote kunanuna. Hata paka wa nyumba hiyo wananuna, maana mama wa nyumba hiyo amefanya nini? Amenuna. Kwa hiyo usalama wetu wanaume anasema tuwapende wake zetu, lakini Mungu ameweka kiwango cha juu sana, kiwango cha juu sana kwa mwanamke, kwa mwanamume. Anasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda nini? Kiwango cha juu sana. Sasa utagundua kwamba Kristo alipenda kanisa namna gani? Biblia inasema kwamba tungali tu wenye dhambi, Kristo alikuja akafanya nini? Akatufia. Kristo hakungoja tumfahamu, tumjue, tumpende, tuungame dhambi zetu, tuwe na tabia njema. Alikuja tungali wenye dhambi. Kwa maneno mengine, alikuja akatuonyesha upendo wake kabla hajajua kwamba sisi tutauitikia huo upendo namna gani. Hicho kiwango ni cha juu. Ina maana kwamba mwanamume amepewa kazi ya kumpenda mke wake, na kipimo chake sio mwanamke, sio mwanamume mwingine, sio majirani, sio baba yake, sio mama yake. Kipimo cha upendo wa mwanaume kwa mke wake ni Kristo. Ni upendo ambao hauna masharti, unconditional love, agape. Ninampenda mke wangu si kwa sababu nategemea atanitii, atanipikia ugali mzuri, atakuwa na adabu, atanifulia nguo, atanioshea nguo, atawatunza watoto wangu. Unampenda kwa sababu ni agizo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani hicho ni kiwango cha juu. Jamani wanaume tujihurumie sana. Jamani, hebu wanaume tuseme tunahitaji neema ya Yesu. Jamani wanaume wote huko semeni tunahitaji neema ya Yesu. Maana bila neema ya Yesu haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nilianzia mahali nikasema kwamba lazima uwe na mahusiano na Mungu ili Mungu akusaidie. Hakuna mwanamume ambaye ana uwezo, aliye na capacity ya kumpenda mke wake jinsi Mungu anavyotutaka bila neema ya Yesu. Lakini pia awe mwanafunzi wa kweli, yani kila siku naenda darasani. Maana hawa wanawake wanabadilika, ni kama syllabus. Kuna somo la leo, kuna somo la kesho, kuna somo la kesho kutwa. Mitihani yake ni migumu, wakati mwingine haitoki kwenye syllabus. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hiyo kuishi na kushinda inahitaji Mungu atusaidie. Sasa kuna nguzo tano katika ndoa zinazoleta mafanikio. Na hizi ndoa hizi Mtakapokuwa mkinisikiza siku zote, mtagundua kwamba nacheza na hizi nguzo hizi tano. Moja, msikilize Mungu. Mwanamume na mwanamke msikilize Mungu. Namba mbili, mwanamume na mwanamke mjifunze kusikilizana. Kila mmoja amsikilize mwenzake. Hapo ndipo inapokuja communication, mawasiliano. Kila mmoja ajifunze kumsikiliza mwenzake. Ujifunze lugha ya mke wako, ujifunze lugha ya mume wako. Namba tatu, kuna vitu viwili, upendo na heshima. Mwanamke anahitaji upendo, mwanaume anahitaji heshima. Kila mmoja ajue wajibu wake. Namba tano, kuna wanafunzi watarajiwa ndani ya nyumba, watoto. Moja ya vitu vinavyonitia hofu ni kwamba watoto wetu, kila mtu aliyeoa hapa anyoshe mkono. Kila mmoja anyoshe mkono aliyeoa hapa. Huko uliko, hata kama sikuoni, nasikiliza kwenye redio, nyosha mkono moyoni mwako kama umeoa. Wewe kama umeoa ni mwalimu wa ndoa ya watoto wako. Watoto wako hao wadogo wanajifunza kutoka kwako kama mwanamume, kama mwanamke, namna watakavyokuwa wanandoa kesho. Kwa hiyo aidha unawaandaa kufaulu au unawaandaa kufeli. Maana mwalimu wao wa ndoa ni wewe. Wanaangalia baba unavyomtreat mama yao, wanakuangalia wewe mama unavyomtreat baba yao. Na wao watoto wanajifunza kwa njia mbili: moja, kwa kutazama, na mbili, kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Kwa kutazama na kwa kusikia. Wale walimu mlioko hapa mnajua ile psychology ya watoto wadogo. Kuna vitu viwili tu watoto wanatumia kujifunza, kwa kuona na kwa kusikia. Kwa hiyo wanasikia mazungumzo yenu, wanasikia, wanaona matendo yenu mnayofanyiana. Mtacheza katika mambo hayo. Sasa hawa wanawake hawa Mungu aliyotupatia, hawa viumbe wazuri wanaopendeza, ambao wakipita moyo wa mwanaume unasimama. Hata wewe unajua ni shahidi, siku moja moyo wako ulisimama, ndio maana umeoa huyo mwanamke. Bwana asifiwe sana. Hawa viumbe hawa, kuna mambo ambayo wanahitaji, yako mengi, sio machache kama ya wanaume. Yaani list ya wanawake ni ndefu, nimejaribu kufupisha hapa. Hebu nimesema tu 7, lakini nitazungumzia manne. Jambo la kwanza, wanawake hawa wanahitaji mume ambaye anafahamu mahitaji na matazamio ya mke wake. Yaani wao wanataka uwe unajua mahitaji yao na matazamio yao. Sasa kwamba watakwambia, kwamba utawauliza, wewe ni juu yako. Wanatazamia, wanategemea mwanamume ajue mahitaji ya mke wake. Unapopata kazi kuna kitu tunaita job description. Unaambiwa kazi yako ni hii, mkataba wako ni huu, haya ndio yatakuwa shughuli zako za kila siku. Ukifahamu job description yako unafanikiwa katika kazi yako, usipojua huwezi kufanikiwa. Ni muhimu sana tukafahamu haya matazamio ya wake zetu. Mwanamke anataka mume ambaye anaweza kumwamini kabisa kabisa. Anahitaji mwanamume anaweza kumwamini kabisa kabisa. Yaani nimeweka ile neno la mwisho. Namna gani jamani? Kabisa. Leo, kesho, kesho kutwa. Halafu akiamua kuangalia nyuma, jana na juzi na mwaka jana. Maana wakati mwingine anakwenda mbele na wakati mwingine wanaenda wapi? Nyuma. Kwa hiyo usifikiri mwaka jana habari zake zimeisha. Akitibuka akili yake akiwa na maswali na hana majibu, ana hofu, ana mashaka, anaona mambo ya leo hayatoshi kumsaidia kuelewa kama anaweza kukuamini, anaangalia jana, anaangalia juzi, anaangalia mwaka jana, kuona kama rekodi yako inatosha kumsaidia kukuamini kabisa kabisa. Wanawake wanahitaji kusikia asante na kupewa shukrani kwa vitu wanavyovifanya kila siku. Jamani, hivi wanawake wapo hawapo mndani? Huko wanawake mnanisikia huko? Yale mambo wanayoyafanya ya kila siku yanayoonekana kuwa ni madogo madogo, yale ya kupiga deki, yale ya kuosha watoto, ya kuhakikisha kitanda kimetandikwa, kina mashuka mapya, japokuwa hujui pesa ilitoka wapi au vimepambwa, ule ugali mtamu mkubwa kama mlima Kilimanjaro, Bwana asifiwe sana, wale samaki waliopikwa. Wanataka kusikia asante kwa mambo wanaoyafanya namna gani kila siku. Wanataka kusikia, maana wasiposikia hawana uhakika kama huduma yao kwako ina thamani. Hawana uhakika kama umeridhika na huduma yao.
Amepika na hajasikia chakula hiki ni kitamu, sijawahi kula chakula hiki kitamu katika maisha yangu. Jana ulipika, lakini leo mke wangu umekomesha. Sasa kesho anajipinda, maana anataka kuhakikisha kwamba chakula cha kesho ni kitamu kuliko cha jana. Lakini kama mwanaume unakula halafu unaondoka kama mbuzi aliyekula majani na hana wa kushukuru, jamani, hiyo si halali. Bwana asifiwe sana. Mungu aliumba akili, Mungu aliumba midomo ili tuitumie kwa makusudi mema. Wanataka kusikia mtu mme wake akisema asante. Mwanamke anataka waume zao kusikiliza matatizo yao hata kama hutaweza kuyatatua. Mwanamke anapokuja na matatizo yake, huko amevurugwa barabarani, kazini, jirani, shoga, mama yake, mtoto, anakueleza matatizo yake, anataka umpatie undivided attention, umsikilize. Kama una kitabu ukifunike, kama una TV ufanye nini? Uizime. Kama una gazeti uliweke chini, mtazame, asema mke wangu umesemaje? Hey, ikawaje? Halafu pole sana. Anataka umsikilize. Na unapomsikiliza aone kwamba akili yako na mawazo yako na moyo wako vinaambatana na usikivu wako, hata kama huna uwezo wa kutatua matatizo yake. Maana wakati mwingine mwanamke anapokusimulia shida zake, si kwamba anataka utatue, wakati mwingine anataka umsikilize. Hahitaji maoni yako wala hesabu, anataka umsikilize. Mwanamke anataka mwenzi wake awe ni rafiki mwema. Wanahitaji rafiki, wanataka kutengeneza rafiki ndani ya mwanamume. Mwanamume anaweza kuishi bila rafiki, lakini mwanamke hawezi kuishi bila rafiki wa kweli. Asipopata urafiki ndani yako, atautafuta mahali pengine. Unaweza kuchukua hii statement yangu benki, na maana utaikuta siku moja. Anataka uwe rafiki yake, mahali ambapo atakimbilia wakati wowote shida inapotokea. Kwa sababu hiyo, mtu wa kwanza kukumbuka akipata pancha barabarani, akikosa nauli, akiibiwa barabarani, akiibiwa simu au akipata shida, mtu wa kwanza kufikiria kumpigia simu iwe ni wewe. Sasa ukiona mwanamke anatafuta mtu mwingine kabla hajakutafuta wewe, hiyo ni taa za njano kuonyesha kwamba muda sio mrefu taa nyekundu zitawaka, anakubipu. Kwa hiyo wanawake wanahitaji mambo hayo, lakini pia wanawake wanataka ruksa ya kutokuwa wakamilifu. Wanataka waruhusiwe kukosea. The permission to be imperfect. Waruhusu wawe wanadamu, wawe watu ambao wanaweza akakosea. Kuna wanaume ambao hawaruhusu mke wake kukosea. Kwa nini umefanya hivi? Mbona ile alikwenda sawa? Yaani hakuna ruksa ya kukosea wala ya kuruhusu kitu kisiende sawa sawa. Mruhusu mke wako awe mwanadamu, ajue kwamba nikikosea sina haja ya kuficha makosa yangu, sina haja ya kusema uongo, maana nikimwambia mme wangu nimeteleza atanielewa. Bwana asifiwe sana. Umempatia ruksa ya kuwa mwanadamu, kukosea, kuwa na mapungufu. Maana usipomruhusu, ukweli ni kwamba umruhusu simruhusu, atakosea. Mke wako sio malaika, atakosea. Kwa hiyo cha msingi mruhusu awe mwanadamu anayeweza kukosea. Sasa hayo ni mambo mengi nimesema, lakini nataka kuzungumza mambo manne kwa ufupi kama muda utakavyoruhusu. Mambo manne hasa ambayo ningetaka wanaume wote tuondoke nayo leo. Haya mambo haya ni magumu, hata mimi mwenyewe ananichoma kweli. Yaani nimejikaza kuzungumza haya mambo, maana mke wangu ananisikiliza, watoto wangu wananisikiliza wa kike, lakini jamani, mwanaume aliumbwa ajikaze. Bwana asifiwe sana.
Hebu wanaume wote waseme tunajikaza sasa hivi. Haya mambo tunajikaza. Huyu anayewaambia jamani ni mwanamume ambaye na yeye ana matatizo na yeye sio mkamilifu. Lakini nimeamua leo wanaume tuambiane ukweli. Uongo kweli jamani? Maana tunataka nyumba zetu tuwe namna gani? Na furaha na amani. Kesho tutazungumza habari ya wanawake. Kwa hiyo wanawake leo mkae mkao wa kula na kusikiliza, lakini kesho na ninyi zamu yenu yaja. Bwana asifiwe sana. Vidonge vyenu na dawa yenu yenyewe inapikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa leo ngoja wanaume tunywe dawa. Bwana asifiwe. Ngoja tunywe dawa. Jambo la kwanza, mume lazima afikishe ujumbe ya kwamba anajali mke wake kuliko mtu mwingine yoyote na kuliko kitu kingine chochote isipokuwa Mungu. Angeza sema communicate. Yaani maisha yako, mwenendo wako, tabia yako, maneno yako kama mwanamume mwenzangu, yafikishe ujumbe kwa mke wako kwamba unamjali yeye peke yake kuliko kitu kingine chochote isipokuwa Mungu. Kwa hiyo ina maana ni lifestyle, ni ujumbe si wa maneno peke yake, ni wa maisha, ni ya mwenendo, mambo ninayofanya kila siku. Mke wangu au mke wako akikutazama, akiangalia mwenendo wako, akisikiliza maneno yako, akisikia ujumbe wako, akikusikia uko nje, uwe unawakilisha ujumbe kwamba unamjali yeye peke yake kuliko wanawake na wanadamu wengine wowote na kitu chochote duniani isipokuwa Mungu tu. Kumbuka ni kwamba uhusiano wetu na Mungu namna gani jamani? Wa namna gani? Wa kwanza. Mnakumbuka uhusiano wetu wa Mungu ni wa namba moja. Wa pili ni mke au mume. Sawa jamani? Kwa hiyo mwanamume anapohisi, mwanamke anapohisi kuwa mume wake hana muda na yeye na kuna vitu vingine vinavyomshikilia na amejitenga kwa namna fulani, ghafla mwanamke anaanza kuhisi kutokuwa salama, ana feel insecure. Kwa hiyo mwanamke anahisia kwamba kuna vitu vingine ambavyo vimekupai maisha yako, vimepewa kipaumbele katika maisha yako. Inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni marafiki, inaweza kuwa ni ndugu. Ikiwa mwanamke anajihisi hivyo kwamba kuna vitu vingine vimeingia katikati na kwamba yeye na wewe anafikiri yuko detached na wewe, hamko pamoja, anaanza kujisikia mnyonge na ule usalama wake unaanza kupungua. Anaishi mguu pande badala ya mguu sawa. Hali ya hewa hawezi kuiamini, maana akitafuta ile frequency ya moyo wake na moyo wako haipati, kwa sababu kuna vitu vimekuzunguka na vimechukua muda wako na mawazo yako na attention yako, na kwa hiyo hahisi ule ukaribu na wewe. Mwanamke anataka kujua kuwa mume wake ameunganishwa na mahitaji yake, yuko tuned and her needs na concern. Mwanamke ana uwezo na sirika ya kuweza kutambua kwa kutumia hisia kama kweli mume anamjali na yuko tayari kumtunza kwa kadri ya uwezo wake. Unamuuliza mwanamke, anasema mimi najisikia hivi tu. Kwa sababu gani? Mimi sijui, najisikia tu, nahisi tu. Wanawake ndivyo wameumbwa, anahisi, na mara nyingi wako sawa, ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo ishi, tenda, zungumza kwa namna ambayo ujumbe unaomfikia mke wako anahisi na kujua kwamba unamjali na kumpenda kuliko mtu mwingine. Njia pekee ya kumsaidia mwanamume kujua kama anamtunza mkewe ipasavyo ni kumuuliza mke wake, je, unajisikia kama nakupenda na kukutunza ipasavyo? Je, unahisi kutimiziwa mahitaji yako na kulindwa? Muulize mke wako kama unataka kujihakikishia. Kuhisi kuwa mtu anajali kwa ajili yako ni muhimu sana. Na wanawake hiki kitu ni cha muhimu sana, kuhisi kwamba anajali. Utasikia huyu mtu hanijali. Maana yake ukisikia mtu hanijali, analalamika, ni kilio, anasema ninatamani uishi kwa namna ambayo nitasikia ujumbe kwamba unanipenda. Mwanamke anatambua na kujua kwamba mwanaume anapokuwa hajali na hayuko tayari Wekeza katika mahusiano ya ndoa. Yeye anajua, inawezekana tusijue kwa namna gani. Hali ya mwanamke huyo inafanana ile ya mwanamume mwenye mwajiri. Wanaume wangapi wana kazi hapa? Wanaume wangapi wana kazi hapa ndugu zangu? Hebu nyosha mkono. Wale ambao wameajiriwa, wale ambao wana shughuli zao, nyosha mikono huko uliko. Sasa wote mnajua ukiwa na mwajiri, mwajiri wako au bosi ambaye anakujali, anajali maslahi yako, anajali kazi yako, utajua huwezi kujua. Wanaume utajua huwezi kujua. Okay? Wanaume wote tunapotafuta kazi tunataka kunufaika kadri inavyowezekana na hiyo kazi, kwamba ni kwa kupata mshahara mkubwa na kupata marupurupu au kiinua mgongo kikubwa. Tunataka kunufaika na hiyo kazi, na kama tunafikiri hatujanufaika tunakuwa tukitafuta mahali pengine. Mwanaume atataka kazi nzuri yenye maslahi inayolipa vizuri. Sasa hebu fikiria siku moja, wanaume nataka msikize vizuri sana mfano huu. Ukiwa na mwajiri, siku moja anakuita, anakwambia, ndugu Godwin, ndugu Paulo, ndugu Migombo, nimekuwa nikikufikiria fikiria siku za karibuni, nimekuwa nawaza hivi ni kitu gani ninachoweza kukufanyia ili kazi yako iwe rahisi. Halafu nimekuwa nikifikiria hivi ninakulipa vizuri kweli kwa kazi unayoifanya? Wewe mwanaume ungejisikiaje na bosi wa namna hiyo? Utajisikiaje na bosi wa namna hiyo anayetaka kujua kwamba ni kitu gani anachoweza kufanya ili kazi yako iwe rahisi? Anayetaka kujua kwamba je, anakulipa vizuri kulingana na kazi unayoifanya? Utajisikia vizuri au utajisikia vizuri? Utasikia vizuri sana. Na kama ukiongezewa mshahara na ukapewa hizo huduma, je, utafanya kazi kwa uaminifu? Utafanya kazi kwa uaminifu? Utachezea kazi hiyo? Hapana, huwezi kuichezea, kwa sababu ni nadra kuwa na bosi wa namna hiyo anayejali mahitaji ya mfanyakazi wake, anayetaka kuboresha mahitaji yake, tena anakuuliza. Ndivyo na wake zetu walivyo. Wanapogundua kwamba mume anataka kuboresha mazingira yake, mwanaume ana interest ya kutaka kujua ni kitu gani naweza nikafanya ili kukufanya wewe ujisikie kwamba unapendwa, usikie kwamba ninakupenda na dukuduku yako iondoke, ujue kwamba wewe ndio mwanamke pekee duniani. Huyu mwanamke si tu kwamba atafurahi, atafanya kila analoweza kutunza huyo mwanamume. Bwana asifiwe sana. Napenda kwa sababu ya muda nisogee kidogo. Jambo labda nizungumze kidogo hofu ya wanaume. Wanaume wengine wanafikiri mwanamke akijua unampenda sana, bwana atakutawala, atakukalia. Wewe kusikia lugha hizo? Tena ndugu anasema, yaani yule mwanamume mwanamke akikohoa tu mwanamume anasimama. Utamkuta jikoni. Mwanamume gani yuko jikoni na mke wake? Ndio linapika hilo. Na ole wako utembelewe na mama mkwe. Wanasema mwanangu ameharibiwa, maana yuko jikoni tu kama mtoto wa kike. Lakini kumbuka wajibu wako ni kwa Mungu na kwa nani? Na kwa mke wako, sio kwa wanadamu wengine. Kama ulivyo mfano ule wa mwajiri. Wanaume tusihofu kwamba kuwapenda wake zetu ni dalili ya udhaifu. Ukijifunza mfano wa Yesu, Yesu alikuwa mtumishi wa wanafunzi, ndiye aliyeosha wanafunzi miguu, ndiye aliyewakatia katia mikate watu wakala na samaki, aliwalisha wale ambao walitakiwa kumpangia meza na kumnawisha, lakini yeye aliwanawisha. Mpaka Petro akataka kufanya mgomo kwamba wewe, mimi sistahili kunawisha na wewe. Yeye alikuwa mfano wa kiongozi mtumishi. Na kwa sababu Kristo ndio mfano wa mwanamume, sisi wanaume tunahitaji kuongoza kwa mfano. Tunapoongoza kwa mfano, basi ile himaya yetu inakuwa na msingi uliojengwa juu ya upendo na heshima, na inasimama kwa sababu msingi wake ni imara na hatuna sababu ya kuhofu. Njia ya pili, jambo la pili, wanawake wanahitaji kitu hiki. Lazima mwanamume Afikishe ujumbe ya kwamba anamkubali sana na kumpenda mke wake. Nilikosa lugha kwamba uonyeshe admiration, unamadimaya mke wako, unamkubali kwamba huyu mke wangu bwana, mimi namkubali, yuko sawa, huyu yuko sawa. Wanawake wengi inawezekana yuko sawa, lakini huyu wa kwangu, huyu yuko sawa, tena yuko sawa kwenye nyanja zote. Na mwanamke anataka kujua kwamba unamkubali. Wapendwa, mnanisikia vizuri sana? Unamkubali, unafikisha ujumbe kwamba unamkubali sana na unampenda, na hawezi kujua kwamba unamkubali mpaka asikie sikie ukinong'ona, kwa kweli mke wangu bwana, habari ya kupika bwana haina shida. Mimi bwana chakula nilichokula hata Kilimanjaro hoteli hakuna. Bwana asifiwe sana. Mimi bwana huduma nayoipata kutoka kwa mke wangu si ya pekee. Halafu yuko vizuri katika mambo mengi, sitaki kwenda huko ni mambo gani, lakini mke wako ajue kwamba unafanya nini, ndugu zangu, unamkubali. Maana asipojua kwamba unamkubali, basi atakuwa na hofu. Kamwe mwanamke hachoki kusikia akiambiwa alivyo mzuri. Mwanamke hachoki, anaweza kuchoka kwenda shamba, anaweza kuchoka kupiga deki, anaweza kuchoka kuwa shemashi kanisani, anaweza kuchoka kuimba, lakini mwanamke hawezi kuchoka kuambiwa alivyo mzuri. Bwana asifiwe sana. Sasa tafuta lugha ya kufikisha ujumbe kwamba mke wako ni namna gani, ni mzuri. Sio tu kila siku wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Hiyo nayo inaboa. Ujumbe ni kwamba yeye ni mzuri, lakini na wewe ujiongeze. Sio kila siku wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Ha! Kwani hakuna njia nyingine kumwambia mtu ni mzuri jamani? Jiongeze. Na hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kwenda kujiongeza kwa Esther. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe ujiongeze. Kuna njia ya kumwambia mkake ni mzuri, zipo lugha nyingi, na wewe ujiongeze. Ukajiongeze, utafute njia ya kuhakikisha kwamba mkaka anajua kwamba ni mzuri. Na kama ukipewa homework ya kumwambia mkako ni mzuri kwa siku 7 bila kupumzika, asubuhi na jioni, utamwambia nini? Bwana asifiwe sana. Katafute notebook uanze kuandika, ufanye mazoezi, maana hii kibarua kigumu ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Ingawa mwanamke inamlazimu wakati mwingine kuongea maneno ya kutoridhika na kitu ambacho mkaka amefanya, maneno haya lazima yatoke kwenye chanzo au source ambayo mwanamke anajua inamthamini na inamjali. Wakati mwingine mwanamke anaweza kukosea akafanya kitu ambacho huridhiki nacho, unaweza kumwambia hiki hakifai, ukamkosoa. Hatapata shida kama anaamini kwamba unamjali kabisa. Kwa hiyo watu wanashauri, kabla hujamkosoa mtu basi msifie mara 5. Yaani kwa neno moja unalomkosoa uwe na mambo matano ya kumsifia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata ile kumkosoa hakuumizi, maana amesifiwa mara ngapi? Mara 5. Chakula chako ni kitamu sana, unanitunzia watoto wangu kwa namna ambayo siamini kama kuna mama mwingine anaweza kutunza watoto wangu namna hii. Ulivyofanya ile kazi asubuhi kanisani, ulivyofanya ile presentation yako kazini, kwa kweli ile ilikuwa safi. Sasa hata ukija kumwambia kwamba mama, leo ulisahau nepi kwenye kochi, haitakuwa shida sana. Lakini kama hiyo ndio neno amesikia kwa siku hiyo, alichoambiwa ni amefanya mambo yote mazuri kwako, lakini alichosikia ni nepi alizoacha kwenye kochi, ataondoka tu kwamba yani mambo yote mwanaume anayomfanyia anachoweza kuona ni nepi zilizoachwa kwenye kochi. Mnaona shida ilipo hapo? Kwa hiyo anashindwa kuelewa, inawezekanaje ukaona nepi za mtoto kwenye kochi usione zile nguo zilizonyoshwa? Inawezekanaje ukaona hayo makochi usione kile chakula, usione ule msamaha aliyokupatia, usione ile huduma aliyoipatia mama mkwe ambayo ni mama yako, au usione ile huduma aliyompatia mdogo wako? Kwa nini usione yote hayo lakini uone nepi zilizoachwa kwenye kochi? Kwa hiyo kabla hujakosoa, hujaonyesha udhaifu, hakikisha kwamba una mambo mengi ya kutosha ya kumsifia mke wako, ili hilo tatizo unalomwambia alipokee kwa moyo mkunjufu. Bwana asifiwe sana.
Mwanamke anaakisi mume wake. Kila mwanamke aliye na furaha nyumbani utaona uso wake. Ndio maana hata wasichana wakianza kuchumbiwa utaona kamenawiri. Bwana asifiwe sana. Kanaanza kujiamini, eh? Kanavaa vizuri, maana kanajua kuna mtu anayetamani kukaona. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo hata mwanamke anayetunzwa naye anatembea kwa kujiamini. Ukamwambia we mwanamke mzuri, we mzuri, we mama mzuri sana, anasema ninajua, maana ameambiwa wapi? Nyumbani. Lakini kama haambiwi, anaanza kupata pressure bure, moyo unamdunda, maana hajawahi kusikia neno umependeza, we mwanamke mzuri. Lakini kama anaambiwa kila siku, anakuambia ah, najua. Binti yangu anaambia mtoto, anamwambia hey, you are beautiful, anaambia I know, maana baba yangu amewahi kufanya nini? Kuniambia mimi ni mzuri kuliko watoto wengine. Sasa wewe unaye jambazi tu barabarani, unamwambia mtu mzuri barabarani, kwa nini ashangae? Baba yake ameshamwambia au mume wake ameshamwambia. Lakini kama mtu hasikii hilo neno, hasifui nyumbani, ni kama mtu aliye na utapiamlo wa upendo. Kwa hiyo akipata kachakula anakula kana kwamba hakuna kula kesho. Nadhani wenye masikio mmesikia ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke hachoki kusikia na kuambiwa kwamba anapendwa hata siku moja. Kwa hiyo msifie, na ukimsifia, unapoamua kumsifia, kuna masharti ya kusifu. Usisifu kwa namna ambayo inaleta shida. Hakikisha kwamba ile sifa inatoka moyoni, sio ile sifa ambayo unampatia mtu lakini sio ya kweli, inatoka moyoni. Na msifie kwa vitu vya kweli, sio vya uongo. Hey, ukimwambia macho yako ni mazuri na kweli akijiangalia ni mazuri. Hey, ukimwambia miguu yako ni mizuri na kweli akiangalia na yeye anasema lakini kwa kweli ni mizuri. Lakini usamwambia ni mizuri alafu anashangaa, hivi mwanaume huyu kwa nini asingetafuta kitu kingine cha kuniambia na niambia miguu yangu, wakati ndio mahali penye matatizo makubwa sana. Eh? Kwa hiyo hakikisha sifa yako ni ya kweli. Halafu usitoe sifa kwa kumtania mtu. Eh? Anambia wewe mama umekuwa mnene kweli siku hizi. Tunafikiri ni sifa nayo hiyo. Au anamwambia wewe mama umekuwa mwembamba siku hiyo. Siku hizi. Yeye ni mwembamba au ni mnene? Sasa unamtania kwa hali halisi. Hiyo sio sifa. Msifie kwa, usimtanie kwa hali yake. Maana inawezekana hapendi hiyo hali. Inawezekana amenenepa, hapendi kunenepa. Halafu wewe unamsikia sasa, wewe naona siku hizi umenenepa, umenenepa nenepa sana siku hizi. Sasa anaanza kufikiri hii ni sifa au ni ujumbe kwamba mama punguza. Unanielewa vizuri sana? Au umeugua umekona, unasema naona umepungua. Sasa unashindwa kuelewa huu ni ujumbe wa sifa au ananiambia kwamba sasa hivi nyama zimeondoka. Kwa hiyo hakikisha kwamba kitu unachokifanya ni kitu ambacho kinaweza kuwa na maana. Jambo la nne, mwanamume lazima afikishe ujumbe kuonyesha kwamba ni mwaminifu. Sema jamani, mwaminifu. Sasa kwa niwaambie kitu, kuna study ilifanyika kwamba kuna mwanamume anaweza kuwa hajawahi kutembea na mwanamke mwingine isipokuwa mke wake, lakini lugha yake na mwenendo wake una harufu ya kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo ina maana kwamba uaminifu si kutoka nje tu, lakini lugha zetu na matendo yetu yawe na harufu ya kuwa namna gani? Uaminifu. Acha kukodoa kodoa macho bila sababu za msingi. Bwana asifiwe sana. Kwenye maharusi, kwenye masendefu, kwenye misiba, mama anapita unashusha miwani namna hii. Wanawake hawa wanaona, lakini na Mungu anaona pia. Bwana asifiwe sana. Hakikisha kwamba lugha yako na mwenendo wako vinahakikisha kwamba ni mwaminifu. Muda wangu umeniishia, nitamalizia siku nyingine. Jambo la nne, mwanaume lazima hakikisha kwamba unafikisha ujumbe wa kujali familia yako na kuhakikisha kuwa kuna mahitaji ndani ya nyumba. Wanataka kuwa financial secure. Wanataka mwanaume anayechacharika. Wanataka mwanaume mwenye juhudi ya kutafuta kazi nzuri, ya kutafuta biashara yenye tija, ya kutafuta kujua ni kilimo gani ufanye ambacho kinaleta tija na kuwatoa mahali mlipo. Anataka ushughulike na, lakini pia akusikie ukiomba. Mungu akusaidie katika mambo unayoyafanya. Kesho utaendelea. Lakini wanawake, ninaamini kwamba mmesikia na wanaume tumesikia. Tutaendelea kushughulika na mambo mengine. Ni imani yangu kwamba wanaume wenzangu, Mungu atatusaidia kufikisha ujumbe huu kwa wanawake. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Asante Yesu Kwa sababu unatupenda, unapenda nyumba zetu. Tusaidie wanaume. Tusaidie wanaume kufikisha ujumbe kwamba tunajali, tunawapenda wake zetu, tunawathamini. Tusaidie kufikisha ujumbe kwamba sisi ni waaminifu na kwamba tunajali kutunza familia zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.